Moja ni kutoka ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Ziwa Manyara, kilomita 105 kutoka katikati ya jiji la Arusha, ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Unafika hapa. Ni msimu wa sikukuu za Pasaka na Eid el-Fitri, shime kwa Watanzania kufika katika maeneo haya, hususan katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara ambayo hufikika kwa urahisi kutoka katikati ya jiji la Arusha mpaka hapa ni barabara ya lami.
Tofauti na simba wanaopanda miti, chemichemi za maji ambayo yanaweza kuivisha yai ndani ya dakika 5 na ukala. Kuna vivutio vingine vingi. Tuna ukuta wa bonde la Ufa, yaani ukiingia hapa hifadhini, mkono wetu wa kulia hapa unaweza kuona bonde la Ufa vizuri kabisa. Tuna faida nyingi tunazozipata kutoka kwenye hilo ukuta wa bonde la Ufa. Kuna chemichemi nyingi za maji ambazo ukiingia hifadhini unaziona, lakini zinatusaidia kuwa na msitu ambao ni wa kijani mwaka wote. Na msitu wa kijani huu una manufaa mengi, kuna wanyama wengi kama kima, ndege. Lakini unaonaje muonekano wa msitu huu? Unavutia kweli kweli. Kuna wanyama wengi, kuna chui, kuna tembo, kuna makundi makubwa ya tembo, kuna makundi makubwa ya nyati, kuna makundi makubwa ya twiga. Kwa hiyo wanyama ni wengi, lakini pia tuna Ziwa Manyara. Ziwa Manyara ni kivutio kikubwa sana katika hifadhi hii ya Ziwa Manyara na tunafanya shughuli mbalimbali za utalii. Kuna utalii wa mitumbwi wa kupiga makasia ambao ni maarufu sana katika hii hifadhi. Kwa hiyo wageni wengi wanakuja, wanafanya na wanafurahia, wanaweza kuiona hifadhi katika mandhari nzuri wakiwa ndani ya ziwa, wanaweza kuona viboko, wanaweza kuona ndege mbalimbali katika ziwa, lakini pia na mimea jamii mbalimbali. Kwa hiyo tuwakaribishe Watanzania na wageni wote kwamba hii ni sehemu yao, lakini ni sehemu nzuri sana ya kuvutia, ya kupunguza stress kwa maana ya mawazo, lakini kula bata, kuenjoy.
We're here with a group of students from a university from Germany, and some of us are studying landscape ecology and some of us are studying geography, and that's why we have a certain program to go through Tanzania and visit some places.
Ni sehemu ya kula bata, ni sehemu ya kuondoa mawazo, na hii ni hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Ewe Mtanzania, ewe mwanafunzi, ewe mgeni yoyote ambaye kwa sasa upo katika viunga vya ardhi ya Tanzania, shime unakaribishwa hapa kwa mapumziko ya sikukuu hizi za Pasaka pamoja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.